Kama kweli chama cha ACT Wazalendo watampa nafasi hiyo Luhaga Mpina kugombea urais kwa mwaka 2025, litakuwa ni tukio kubwa na la kihistoria ukizingatia kuwa kwa chama alichotoka, Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile tunafahamu Luhaga Mpina amehudumu ndani ya serikali, alishawahi kuwa waziri wa mifugo na uvuvi kwenye serikali ya awamu ya tano, na vitu ambavyo vimetokea kumuhusu yeye siku za hivi karibuni, kwa sababu amekuwa ana mvuto wa aina yake, yani watu wengi pia walikuwa wanataka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika jimbo la Kisesa. Na tunafahamu ambaye atakuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alishawahi mention Mpina kama mbunge wa taifa. Sasa nadhani hiyo pia inaweza ikawa imetia chachu kwa namna moja ama nyingine sasa kuonesha ni namna gani pia anahitaji Watanzania waweze kumpa nafasi, akaonesha labda ule uwezo alionao kwa kuzunguka mikoa tofauti tofauti, kuangalia ni namna gani sasa anaweza akachuana na vyama vingine vya siasa katika safari ya kuwania urais kwa mwaka 2025.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.